Na uko hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Supa TV, kwa mara nyingine tena tunaendelea kukupa mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayoendelea katika channel yako pendwa ya Supa TV. List imetoka ya wasanii ambao wataenda kuperform katika kilele cha siku ya mwananchi. Mmoja wa wasanii chipukizi ambao tutaenda kuwasikia ni CHOBIS Twins. CHOBIS Twins ni wasanii ambao wamejiandaa kuperform vilivyo, ila wananchi wanataka kusikia kutoka kwao wamejiandaa vipi na matukio gani ambao wamewaandalia wasanii. Nipo na Chobis hapa. CHOBIS Twins ni moja ya wasanii ambao wamependekezwa na wamechaguliwa katika kusherehesha sikukuu ya wananchi ambayo kilele chake ni siku ya Jumamosi. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo vipi sister?
Fresh kabisa.
CHOBIS Twins, hii manake ni nini hasa?
Yeah, Chobis ni nickname ya marehemu baba yetu. Huwa tunapenda kuitumia kama chata kwenye familia yetu. Hata ukiingia Insta utakuta mama yetu anatumia Mama Chobis. Dada zetu hivyo hivyo Chobis Chobis. Kwa hiyo ni CHOBIS Twins. Chobis ni inamrefer baba, Twins ni mapacha. Kwa hiyo ni mapacha wa Chobis.
Labda wananchi wangependa kufahamu kutoka kwenu, yupi ni Kulwa, yupi ni Doto, kwa sababu unajua wananchi wengi wanashindwa kuelewa yupi ni Kulwa na yupi ni Doto.
Okay, Kulwa ni mimi hapa. Alafu Twin yeye ni Doto. Mimi Kulwa ambaye natumia Kailicious Chobis kwenye Instagram yangu, yeye anatumia Precious Chobis kwenye Instagram yake. Kwa pamoja tunatumia CHOBIS Twins.
Precious Chobis, kwa ufupi kabisa waeleze wananchi karia yako ya mziki ilianzia wapi?
Career yangu ya muziki kiukweli imeanzia mimi ya kwangu imeanza, alafu ndo tukaja pamoja na Pacha. Mimi nilianza kufanya wimbo peke yangu unaitwa Kwa Nini, niliachia video muda kidogo.
Kama miaka mingapi?
Ile ilikuwa 2019. Niliachia video ya Kwa Nini nikiwa mwenyewe. So baadaye Twin alikuwa chuo, kwa baadaye nikamwambia bwana tuimbe wote. Kwa 2022, si nielezeje, lakini ni ina miezi 11 hiyo ambayo tumeachia na Pacha. Inaitwa Nimeloa, ni video. Baada ya hapo tuliachia audio ya kumwimbia mheshimiwa mama yetu, rais wa nchi yetu, Mama Samia. Inaitwa Tanzania ya Samia. Lakini baada ya hapo tena tukaachia Najikokota, yenyewe ni audio. Alafu ina kama siku 6 hivi mpaka sasa hivi video yetu mpya inaitwa Teacher.
Chobis, kwenye mziki
Hizo nimekutajia nje ya Yanga Bingwa sasa.
nje ya Yanga Bingwa, haihusiani kabisa na Yanga Bingwa.
Hizo ni nje ya Yanga Bingwa. Wananchi wanaijua. Sina haja ya kuwahadisia, lakini hizo zingine huenda hawajakutana nazo.
Sasa wananchi wangependa kujua kwenye mziki karia yenu ina muda gani, miaka mingapi mpaka hivi sasa?
Hasa hatujafikisha hata mwaka. Kama alivyokuambia tu, video yetu ya kwanza kabisa ina miezi 11 mpaka sasa. Kwa maana tuna miezi 11 kwenye game. Hiyo ni tafsiri yake.
Mwitikio ulikuwa mkubwa sana kuanzia nyimbo ya kwanza, watu walipendezwa sana na ile nyimbo, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kitu gani zaidi ambacho kiliwafanya kuwa push? Idea ilikuwa kubwa, watu wamepokea kwa ukubwa zaidi. Hebu tupe tafsiri yake.
Hapo unazungumzia upi sasa?
Na uzungumzia wimbo wa kwanza kabisa ule Kama Mayele, ambao yani ndio wimbo pendwa kabisa.
Sasa wa kwanza Nimeloa. Yeah. Kama kwa upande wa Yanga Bingwa kiukweli ndio wimbo ambao naweza nikasema kiukweli hata ukiingia kwenye YouTube pale channel yetu utakuta ndio wimbo ambao una mapokezi makubwa kuliko zote. Kwa mapokezi ni makubwa, tunamshukuru Mungu kwa baraka zake kiukweli. Lakini pia tunawashukuru wananchi kwa kuzidi kutoa support na mapokezi kwa kweli. Sio hata nielezeje. Mimi mwenyewe siku ya kwanza tumetoka pale interview nikasema watu wimbo wameupenda. Yaani kila mtu comment ni nzuri, ni nyingi. Views wamekimbizana pale, nikasema alhamdulillah. Kwa tumshukuru Mungu, tuzidi kumomba Mungu, tutafanya vitu vikubwa zaidi. Na tuna jimbo letu jingine hilo ni kali kuliko lile pale.
Wiki ya mwananchi rasmi kabisa imeanza wiki hii Jumatatu leo mpaka kilele chake ni itakuwa Jumamosi. Ni mara yenu ya kwanza kabisa kuperform katika jukwaa la wananchi. Surprise gani kubwa ambao wananchi wajiandae kutoka kwenu?
Ni mara yetu ya kwanza kwenye ukubwa ule wa taifa pale, lakini ni mara yetu ya pili kuiperform Yanga Bingwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye ubingwa wenyewe sasa. Kama unavyoona wimbo wenyewe unaitwa Yanga Bingwa. So hiyo itakuwa ni mara ya pili na wenyewe wananchi wanaelewa. Yaani ambao walikuwepo pale na ambao walifuatilia online wanaelewa ile vibe yake.
Na wana appreciate sana. Kwa hiyo naamini itafanya kitu kikubwa zaidi. Yes.
Mara ya kwanza kabisa ambapo mlifuatwa kwa ajili ya kuambiwa kwamba mtaperform katika Yanga Bingwa, hivi emotion ilikuwa vipi kwa upande wenu?
Ilikuwa kubwa. Sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuambiwa tutaperform hata tutengeneze wimbo, ilikuwa ni brother wetu Manara alivyotucheki. Alitudm akatuambia bana, mimi naomba tu, napenda mziki wenu, napenda mnachokifanya. Kwa naomba tu muandae wimbo wa kuizungumzia Yanga Bingwa. So tulishtuka kidogo, hasa mama ndo alikuwa wa kwanza kuuliza, lakini sasa ubingwa si bado? Ndo watu walikuwa wanamalizia malizia pale. Akasema hapa napo majaliwa ubingwa ni wa kwetu, nyika imbeni wimbo. Kweli tulirekodi kabla hata ya kujiridhisha kwamba Yanga tayari ni bingwa.
Wimbo ulirekodiwa kabla, baada kama miezi mingapi bado?
Kabla. Ilikuwa miezi mingi. Miwili, mmoja sio na nusu, sio ni
Ulikuwa ni Ramadhani, ilikuwa mwezi wa ngapi?
wanne nadhani.
Mwezi wa 4.
Do, yeah.
Ilikuwa bado kabisa.
Kwa sababu ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani vile
Kwa hiyo Manara aliwapa matarajio kabisa kwamba ubingwa au lazima.
panapo majaliwa. Yaani alisema neno moja tu, inshallah ubingwa ni wa kwetu, karekodeni wimbo.
Chobis Twins, kwa nini Yanga? Sio Simba, sio Namungo, sio Azam. Kwa nini Yanga?
Kwa sababu ni Yanga.
Kwa nini Yanga?
Eti kwa nini Yanga? Kwa sababu Yanga ni kwa sababu kubwa mimi napenda kusema tumechukua ule ushabiki kutoka kwa mama. Mama ni shabiki namba, yani sisi ni mashabiki lakini hatumpati. Mama mdogo wetu wa mwisho ni mashabiki sana. Wamegawanywa, dada zetu wao ni Simba. Marehemu baba yetu alikuwa Simba, lakini mama ni Yanga. Kwa ile hali ya kwamba mama Yanga ilikuwa ikifungwa hata kipindi hatushabiki mpira, anaweza akapata na pressure ni mimi. Yani jamani jamani, analalamika. Kwa ikafika mwanzoni kwa naomba tu jamani Yanga basi naishinde ili bi mkubwa awe sawa. Kwa ikajikuta nashabikia kwa upande huo. Lakini so far sisi ni wasanii. Sawa? Tuna mashabiki pande zote mbili. Tuna mashabiki wa Simba, tuna mashabiki wa Yanga. Tuna mashabiki zetu wa Simba ambao wanatushabikia kabla hata ya kuimba Yanga Bingwa. Na wengi wametudm, jamani mbona hivi? Jamani inakuwaje? Na sisi vipi? Kwa panapo majaliwa, mziki sio vita, I mean mpira sio vita. Siku yoyote tunaweza tukawapa zawadi pia na mashabiki zetu wa Simba, tukawaimbia wimbo wao wakabeng nao. Japokuwa sisi ni wananchi.
Wananchi watarajie performance ya aina gani siku hiyo?
I say mimi sipendi sana kusemea, lakini nachoamini ni kwamba hatunaga mbambamba sisi. Sisi ukishatugea kazi ukishatugea kazi huwa tunaivaa. Sawa. Siku zote ukitaka kufanya kitu vizuri, kiveshe mapenzi nacho kwanza. Kwa hiyo naamini tutafanya kitu kikubwa kizuri kama tulivyofanya kwenye Yanga Bingwa, ni zaidi tutaongeza zaidi ya pale, vibe itakuwa kama rote. Yanga Bingwa yenyewe uzuri wake ina vibe sana, kwa hiyo haina haja ya kulala yani.
Mmeweza kutoa nyimbo majuzi hapa. Nyimbo imeanza kufanya vizuri kabisa. Je, tutarajie ngoma nyingine hivi karibuni, especially kwenye Yanga, ama safari hii kazi inayotoka ni tofauti na Yanga?
Nisiseme sana kiukweli, hauwezi jua ya Mungu mengi. Lakini mipango ya kuachia kazi kwa msanii yani ni hiyo, ni ya kila anavyoamka asubuhi, kila anavyolala usiku, ndio vitu anavyowaza. Kwa hiyo nisisemelee sana kwenye mipango, huenda hata inayofuata ndio likawa lile. Yaani hiyo nyingine ya wananchi tukiachia Yanga Bingwa itasahaulika.
Yaani watu walitarajie.
Kali kweli kweli. Kwa hiyo watu watarajie, kwa sababu tumeufanya tayari upo na una vibe kinyama, yani amini yani.
Bwana Chobis Twins, mmejiandaa ipasavyo sana. Siku ya wananchi ni kesho kutwa. Bwana, tutarajie performance ya aina gani? Yaani ile performance hasa kabisa tukitoka pale waseme kweli wananchi walistahili kupata performance kutoka kwa Chobis Twins.
Of course kwenye swala la performance sisi hata tulishiriki Taifa Cup, mashindano ya Taifa Cup, tukabahatika kuwa mshindi wa tatu. Dr. Abbas alituambia kipindi kile, nakumbuka alituita wasanii wengi, akatuambia hata anatuasia vitu vingi, lakini alituambia kitu kimoja, nimeona mna kitu kwenye performance yenu. Yani kuna, yani nyie ni performer, ukiacha kuwa wasanii ni performer. So tuliichukua ile hali sasa, msiiache. Yani msije mkaache hicho kitu. So sehemu yoyote sisi ukiona tumeenda kupanda, kuna vibe fulani tunaipokea, yani sisi wenyewe tunaona wow. Kama ni mkishuka hata watu wasikia comments, jamani kama mna miaka kwenye game na nini. So mimi naamini kabisa vibe itakuwa kali nzuri, performance nzuri. Watu wanania wanenguaji kama kawaida, yani Itakuwa safi tu inshallah.
Ni mashabiki wazuri sana wa Dar es Salaam Young Africans kama wadau. Kulikuwaga na ndoto zozote za kuwa na michezo labda
Wana michezo yani kama kucheza mchezo upi?
wa mpira wa miguu?
Ah, mpira wa miguu hapana. Tu mimi napenda mbio.
Unapenda sana mbio.
Napenda sana kukimbia. Yani ndio napenda sana katika michezo ile, mpira wa miguu mimi nitaweza wapi? Acha tu nishabikie ambao wana kipaji chao. Hiyo kiukweli sio muongo, sijawahi kuwa.
Na kwa upande wako?
Michezo ya mpira wa miguu. Yeah. Tulipokuwa wadogo tu ndio ilikuwa hivyo, mbio ndo mchezo ambao tulikuwa tukishiriki sana.
Na mtazamaji wa Supa TV, bado nikiendelea kuwepo na Chobis Twins. Tumewafikia maeneo ambapo walipo. Wiki ya wananchi inakaribia na inahitimishwa rasmi siku ya Jumamosi. Wameweza kuongea masuala mengi na jinsi walivyojiandaa kusherehesha siku hiyo. Supa TV tumewafikia walipo. Wana lolote kuongea kuhusu Supa TV ambayo yenyewe inajihusisha rasmi kukuletea taarifa muhimu za wananchi. Chobs, unaizungumziaje Supa TV kwa upande wako?
Supa TV wananchi ko. Mimi mwananchi nitaizungumziaje zaidi ya kusikia raha. Niwaambie tu tuzidi kuwa pamoja. Tuna appreciate sana kile ambacho mnakifanya wananchi wenzetu. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana. Vipi kwa upande wako wewe?
Inshallah Mungu awatie nguvu. Mimi napendaga sana kuheshimu media zote, napendaga kuheshimu kazi mnazozifanya sana, kwa sababu naamini kazi zetu ndo kazi zenu, kazi zenu ndo zetu, yani tupo tukubebana. So Mungu awatie nguvu sana, tunaheshimu sana mchango wenu katika game.
Asante sana. Wananchi wangependa kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii popote pale mlipo, wanaweza kuwapata kwa namna gani?
Sisi tunapatikana kwa Chobis Twins kwenye digital platform zote, kuanzia kwenye YouTube channel yetu, Boomplay, Audiomack na kwingine kote tunapatikana kwa Chobis Twins. Lakini Instagram tunapatikana kwa akaunti zote tatu. Akaunti ya Chobis Twins ni ya wote wawili, lakini akaunti ya Precious Chobis ni ya Doto, akaunti ya Kailicious Chobis ni ya Kulwa.
Shukran sana kwa muda wenu. Neno moja na la mwisho zaidi, wananchi wanapenda kionjo bwana. Nyimbo imetoka kali. Wasiposikia kionjo kutoka kwenu itakuwa kama mmewanyima haki yao.
Yanga mambo mambo poa, wanashindana nasi nauliza watatoboa, watoto wa Jangwani mambo mambo poa, wanashindana nasi nauliza
Poa sana, nauliza watatoboa. Poa sana, nauliza watatoboa. Maana hapo kwanza ncheke, kwanza ncheke, manake hapo ncheke, hapo ncheke, kwanza ncheke, kwanza ncheke, manake hapo ncheke, hapo ncheke.
hapo ncheke, maana hapo kwanza